Hizi ni updates kutokea mahakamani. Mimi naitwa Korumba underscore Babas kutokea mkoani Arusha, kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, inamhusu Hamisi Kilonzo, kijana wa Kitanzania huyu ambaye amesota magereza akiwa mahabusu kwa muda wa miaka 4. Leo hii sheria imemwacha huru baada ya kumwona kwamba hana hatia na upande wa jamhuri kushindwa kuthibitisha makosa aliyoshtakiwa nayo katika kesi zilizokuwa zikimkabili. Kilonzo anatueleza hapa kwa namna ambavyo amepitia changamoto nyingi ndani ya hiyo miaka 4 ya kuisaka haki yake akiwa mahabusu, ikiwemo kukataa dhamana. Karibu.
Kwa jina naitwa Hamisi Hassan Kilonzo. Kwanza na furaha kubwa baada ya kuwa nimetuhumiwa na kesi ambayo ya ubambikizaji, yaani ya kusingiziwa. Kesi ambayo sikuitenda mimi bali ni chuki za mke wangu mimi baada ya kuachana na kumkuta aliyakuwa kwamba nimemfumania na mwanamume, akaona kwamba haiwezekani nitaamini maisha yake huyu bwana ataenda kuozea gerezani ili mpate kuolewa na mwanamume mwingine. Sasa baada ya kuwa nawasiliana kuhusiana na mtoto, ilifikia mahala mwanaume yule akawa ananitishia na yule mwanamke baada ya kuwa amemuoa. Kumbe njama yao ni kumuoa. Baada ya kuwa mimi kunileta gereza nani kituo cha polisi, ilifikia kwamba maisha yangu mimi wao walidhamiria kuwa mimi niishie gerezani. Ndio maana akaweza kunibambikiza kesi hizi, na kesi hii ilifunguliwa mwaka 2017 na mpaka sasa hivi na maana inachukua takriban miaka 4. Kesi ya kwanza niliweza kushinda baada ya kufunguliwa. Kesi ya pili nikashinda. Kesi ya tatu leo ndo nimemaliza kuishinda na ninashukuru Mungu, alhamdulillah, kesi zote nimefuta takriban miaka 4. Na pia nashukuru sana na waheshimiwa waendelee kutenda haki kama walivyonitendea mimi haki, baada ya kuwa ushahidi haujatosheleza kuthibitishia mahakama kuwa kunitia hatiani. Mimi nashukuru sana, ni hayo tu.
Labda na wewe ni mkazi wa wapi?
Kesi yako ilikuwa inahusu nini?
Kesi yangu mimi kuhusu ulawiti.
Kwamba ilikuwa ni ndugu, jirani au ni watu gani ambao alisingizia ulimlawiti nani?
Hii ilikuwa ni mke wangu. Ulawiti mtoto wa ndugu yake.
Na wewe ni mwenyeji wa wapi labda na una miaka mingapi?
Mimi mwenyeji wa Arusha.
Na miongoni mwa kesi ambazo ulizishinda ni zipi hadi hii ya mwisho?
Mheshimiwa, kesi ya kwanza niliweza kushinda kesi kwa Mheshimiwa Chitanda.
Ilikuwa inahusu nini? Ilikuwa inahusu nini?
Ilikuwa na hiyo hiyo ulawiti.
Ni hiyo hiyo. Okay. Na kwa kesi ya pili?
Kesi ya pili hivyo hivyo ulawiti. Kesi ya tatu hii hivyo hivyo ulawiti.
Okay.
Sasa ukirudi ni miaka 4 imepita mpaka sasa hivi, na labda mlikuwa umejenga au mlikuwa mnaishi wapi?
Tulikuwa tunaishi hapa Arusha. Baada ya muda niweza kwenda kufanya kazi Moshi kutokana na taaluma niliyokuwa nayo.
Una mpango wote wa kudai fidia kwa kupotezewa miaka 4 yako?
Hapana. Kutokana kwanza namshukuru Mungu kwanza, kesi hizi ilikuwa ni kubwa sana. Ila mimi nitaondoka na nitamwachia Mungu. Tuweze kufungua fidia. Sababu hata nikifungua fidia hawezi kunilipa.
Sasa hapo utaenda wapi? Kwa sababu ni miaka mingi kidogo, na huko ulipokuwa unakaa labda pengine kuna vitu ambavyo vimeshabadilika.
Mimi ninafika kwanza nyumbani mahali nilipotokea ambapo ni Ngarenaro, naenda kuonana na ndugu zangu na tutakaa chini. Nafikiri maisha yataendelea baada ya hapo.
Kwa miaka 4 yote ilikuwaje ukakosa dhamana? Maana kuna wengine tunaona wana kesi za namna yako lakini wanapata dhamana na wako mtaani.
Waliweka pingamizi.
Waliweka pingamizi dhidi ya dhamana.
Waliweka pingamizi juu kwa sababu kesi ilikuwa nyingi, lakini baadaye nilikuja kupewa dhamana. Mimi nikaona kwamba kesi hii haina haja kwenda mwishoni kabisa. Kesi ya mwisho nilipewa dhamana, lakini baadaye nikaona haina haja. Ndugu walikuwa kidogo wana matatizo, lakini baada ya muda kesi ikawa imefikia, ilikuwa naongea ikafikia mwisho. Basi na hatimaye leo hukumu ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa 7 2021 nimeachiwa huru siku ya Ijumaa.
Hem, tupitishe hapo kwenye kwamba dhamana uliona haina maana, kwamba uliamua kurudi tena mwenyewe kukaa mahabusu au ilikuwaje baada ya hiyo dhamana kuona haina haja?
Dhamana niliona haija kwa sababu kwanza ndugu walikuwa wana mitihani mingi, alafu ndugu walikuwa kidogo wako mbali, alafu wengine walikuwa tunawategemea walishafariki. Nikiwa mimi niko kwenye matibabu Moshi, kurudi watu wote washaondoka. Sasa mbaki wachache ambaye ni wadogo ambaye mimi nawamiliki, hawezi kuja kutoa dhamana. Kwa hiyo kikubwa nilikuwa nawaambia tu muombeni Mungu, Mungu anashinda kuliko zaidi ya watu wengine.
Maisha ya mahabusu unayozungumziaje?
Maisha ya mabusu sio mbaya. Maisha ya mabusu ndio hivyo, mitihani ipo ndani, na unapokuwa kule unakuwa ni mshtakiwa, una makosa, unashtakiwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba maisha ya kule wenzangu watashinda na maisha sio mabaya sana, bali ni sehemu ya kujifunza.
Na ikafikia hatimaye kuona ushahidi hautoshelezi, upande wa mashtaka umeshindwa kuthibitisha shtaka, basi akaniachia uhuru.
Wito wako sasa kwa wanaobambikizia watu kesi, wewe umeonja mateso na machungu hayo, una lipi la kuambia?
Wito wangu tu Rais Samia atazame watu wanabambikiziwa kesi ni wengi, wako kule gerezani, wamebambikiziwa kesi ni wengi, na watu wamekaa na takriban miaka 10, 8 hawana upelelezi hujakamilika, na ninashangaa sijui ni ndio mtaratibu wa kisheria house au namna gani, lakini kikubwa watu wanateseka na upelelezi, watu wanateseka na kubambikiziwa kesi. Mpaka hivi sasa hivi kuna watu wana miaka 10, 9, 8 hawajakamilisha upelelezi, wapo gerezani.
Sasa.
Habari njema kwa wateja wetu, msimu huu wa Sabasaba, Ritaji Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritaji Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako.